Mnajifanya mnapendana, mnabebana. Mnapendana bongo. Kupendana hiyo kwio.
Mama, huyu anaitwa Florida, ndiye mwanamke ambaye nilikwambia kwamba nahitaji kuishi naye. Florida, huyu ni mama yangu mdogo. Amenilea toka na miaka 5 mpaka hapa nilipofika. Namshukuru sana, pia nampenda sana. Ni sawa tu na mzazi wangu. Kwa hiyo karibu sana.
Florida binti yangu, upande wangu mimi nimefurahi sana.
Abe mama.
Karibu sana. Hapa naishi na kijana wangu, nimemlea tangu miaka 5 mpaka leo. Niseme tu ni mwanangu. Ujisikie uko huru, ujisikie uko nyumbani. Niseme karibu karibu sana. Na ujisikie uko huru kabisa, sawa?
Nashukuru mama.
Haya binti yangu.
Wewe ulikuwa wapi? Siku leo ya tatu upatikani kwenye simu, huonekani nyumbani, ulikuwa wapi? We nakuuliza ulikuwa wapi?
Wewe we binti, shenzi mkubwa, una ujasiri gani? Baba, ingia ndani kwanza upumzike, sawa? Ingia ndani baba yangu. Nisikie wewe binti, tena nisikie kwa makini. Mshenzi mkubwa wewe. Una ujasiri gani wa kumchamba mwanangu? Unajua jinsi gani nilivyomlea mimi kwa uchungu, kwa shida? Unajua anafanya kazi ngumu. Ni fundi seremala. Kama alipata kazi polini, kama nani? Wewe utabaki mkuu mke tu, mimi ni mzazi. Huo mdomo wako nisikize kwa makini. Endelea. Siku zako zinahesabika za kuishi humu ndani. Mshenzi mkubwa wewe. Angalia.
Nyama choma ni wewe mwenyewe, nyama choma ni wewe mwenyewe, chipsi mayai ni wewe mwenyewe, chipsi mayai ni wewe mwenyewe. Wewe mimba usilie, wewe mimba usilie mwanangu.
Mama wangu, yaani mimi nashindwa kabisa kuishi na mama yako mdogo. Bora tu, yani bora tu muhamishe yeye, kampangishie sehemu nyingine au mimi nihame.
Mke wangu, jaribu kumzoea mama yangu. Jua ni mama yangu mdogo. Hata nikisema nihame hapa, Lazima atakuja kule napoishi na siwezi kumfukuza. Kumbuka amenilea na nimeishi naye miaka mingi sana. Hivyo hawezi kuishi mbali na mimi. Mama hakwepeki. Yaani kiufupi mama yangu hakwepeki. Yaani ni kama maji. Usipoyaoga basi utayanywa. Jitahidi, jifunze kuishi naye. Jitahidi kumzoea. Mbona mimi nimeishi naye tu vizuri? Jaribu kuishi naye vizuri tu utaona. Jaribu tu kumzoea. Mambo yataenda sawa. Sawa.
Ngoja nijaribu kuishi naye, labda nitaweza.
Sawa.
Asubuhi asubuhi tu nje. Utapata mimba lini? Miezi inakatika tu. Miezi inaenda. Sasa hivi mwezi wa pili huu. Asubuhi tu uko nje. Nimesema hivi, nataka mjukuu. Inawezekana unamnyimaga mwanangu. Yaani natakiwa umpe vizuri mwanangu ili tupate mjukuu ndani. Inaonekana wewe ni mzembe sana eti. Asubuhi tu uko nje. Naomba upambane tena umpe vizuri. Nimesema hivi, haya, choma ndani. Choma ndani. Pala. Sasa sikia nikwambie. Humu ndani huyo binti simtaki. Sio
Kwa nini sasa?
Oh. Nataka ujue. Leo na mwezi wa ngapi? Sio ni cha mimba, wala cha kichefuchefu, wala tumbo la mchango. Kama mchezo nilianza mimi, basi na ustopisha. Naomba ufanye unavyojua. Umtimue ndani simtaki.
Mimi siwezi bwana.
Huwezi? Basi. Kama wewe huwezi, mimi naweza. Nitafanya ninavyojua mimi. Lazima ubinti anatoka. Uje sio mimi. Sina. Namtimua atatoka hutoamini.
Wanawake wengine bwana. Kwani mimba itaingia kwa siku moja? Yeah.
Ehe. Kwenye kazi ndogo ndogo kama hizi uko hodari, lakini kitandani ni mzembe, ni mvivu. Mpaka leo Sioni mimba, sioni kichefuchefu. Mwanamke wewe huna hata haya. La.
We mama, yaani hii siku nilikuwa nimeisubiri sana, maana una siku nyingi sana unalipanda kichwani. Sasa leo nataka nikuonyeshe upande wangu wa pili.
Unijui?
Wewe unajua mama yangu nimetoka naye wapi mpaka unakuja kumpiga? Nimekuleta hapa kwangu uje uishi na mimi kama mke wangu, nikakupenda, nikakuheshimu. Leo ni wakunifanyia mimi hivi? Unajua mama yangu amenilea toka na miaka mingapi mpaka hapa kufika? Eh? Amegalagala na mimi, ameanguka, amelala njaa pamoja na mimi. Unapata wapi ujasiri wa kumpiga mama yangu mdogo? Unapata wapi ujasiri wa kumtukana mama yangu mdogo? Huu ujasiri umeutoa wapi? Umeshakuwa mwenyeji mara hii. Hata miezi 6 bado hujafikisha, lakini tayari umeshapata na uwenyeji wa kuanza kumpiga mama yangu. Si ndio? Haya, muombe msamaha.
Mama, naomba unisamehe.
Unataka nikusamehe? Piga magoti ili nikusamehe.
Kwa hiyo wewe kupokea msamaha wangu mpaka mimi nipige goti chini.
Ili nikusamehe ni lazima upige magoti ndio nikusamehe, nikupe msamaha wangu. Piga magoti. Mume wangu, huyo binti sitaki kumuona tena humu ndani mwangu.
Sasa mke wangu, haya uliyataka wewe mwenyewe. Kumbuka huu sio mpango wangu, ni mpango wako. Na siku zote mwana kulitafuta lazima alipate, na ukiyakoroga lazima uyanywe.
Umekuwa kumtetea huyo binti, si ndio? Kwa hiyo ina maana mume wangu, na wewe umekuwa upande wa huyo binti, umekuwa upande wa huyo mwanamke. Anakupa nini ambacho mimi sikupi mume wangu?
Naomba nisikilize. Wewe ulipanga mwenyewe mpango wako wa kuhitaji kwamba unahitaji kuwa na mtoto. Ukapanga mpango kwamba tutafute mwanamke, wewe uwe mama mdogo wangu, mimi niwe kama mtoto wako, ili huyu mwanamke aje apate ujauzito hapa, nimpe ujauzito azae. Sasa hivi hata miezi mingapi haijafika tayari imesha. Vumilia, na hapo ndio mwanzo tu. Lazima atakufanyia mambo mengi, lakini mke wangu inabidi uvumilie. Tunahitaji mtoto, inabidi uvumilie. Sawa? Cheza kama ulivyokuwa umepanga mwenyewe. Cheza kama mama yangu mdogo, na mimi nitacheza kama mtoto wako, ili mradi lengo letu litimie.
Mume wangu, hata kama ndio animwagie maji, animwagie maji kweli.
Basi basi mke wangu. Umesikia? Tuendelee kuvumilia.
Sawa. Endelea kuwa mama yangu mdogo na mimi endelea kuwa kama mtoto wako hadi huyu binti atapopata ujauzito. Akizaa ndo anatakiwa tumwambie ukweli. Vumilia michezo yote atakuchezea.
Mume wangu, sitaweza kuvumilia. Labda na wewe uwe upande wangu, lakini unapokuwa upande wa yule binti mimi nitashindwa kuvumilia. Kama angalia leo amenimwagia maji, wewe mwenyewe umeona. Sitaweza kuvumilia. Kwani anakupa nini ambacho mimi sikupi mpaka uwe upande wake?
Basi
Na mchezo huu ili uendelee, ni lazima uwe upande wangu.
basi mke wangu, sijali. Sijali.
Wapokea pesa mikono miwili, wapokea pesa mikono miwili.